Baada ya kikosi cha Simba kupoteza kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi uliochezwa uwanja wa Mkapa Aprili 20, 2024 kwa ubao wa uwanja wa Mkapa kusoma Yanga 2-1 Simba, benchi la ufundi la Simba limeweka wazi sababu kubwa na tatizo ambapo lilianzia na kufanya wakaweza kupoteza mchezo huo mazima. Ipo wazi kwamba katika mchezo wa mzunguko wa kwanza uliochezwa uwanja wa Mkapa, baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 1-5 Yanga na kufanya Yanga kusepa na pointi 3 mazima, na kuna mchezo wa mzunguko wa pili pia Yanga wamekomba pointi 3 mazima, hivyo ndani ya dakika 180 Yanga wamekomba pointi 6 mbele ya watani zao wa jadi Simba, huku wao wakiambulia kufunga mabao mawili na wamefungwa jumla mabao 7. Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba, ameweka wazi kuwa mpango mkubwa ndani ya dakika 90 kwenye mchezo wa Kariakoo Dabi dhidi ya watani wao wa jadi Yanga ilikuwa ni kupata matokeo, lakini makosa ambayo yalifanywa katika dakika za mwanzo ziliwafanya wakaweza kupoteza, kuwapa wapinzani wao penati ambayo ilisababishwa na beki wa kazi Hussein Kaze ambaye alimchezea faulo Aziz KI ndani ya 18, jambo ambalo lilipelekea mwamuzi Ahmed Arajiga kutoa mkwaju wa penati ambao ulifungwa na Aziz KI. Matola ameweka wazi kuwa walianza kwa kucheza vizuri huku wakitengeneza nafasi nyingi ambazo walishindwa kuzitumia mapema, jambo ambalo liliwapa ruhusa Yanga kucheza na kuwalazimisha wachezaji wao kufanya makosa, na hicho ndicho ambacho kilitokea kwenye mchezo huo. Tulianza mchezo vizuri na tulianza kutengeneza nafasi kipindi cha kwanza, lakini tulishindwa kuzitumia. Bahati mbaya, mchezaji ambaye aliingia Hussein Kaze akichukua nafasi ya Henock Inonga ambaye alipata maumivu katika mpira wake ambao alikuwa anataka kupeleka mbele, alicheza faulo ambayo ilisababisha penati kwa wapinzani wetu, jambo ambalo likaruhusu tukafungwa bao la mapema. Hiyo iliweza kufanya kazi ikawa kubwa sana, na tuliporuhusu bao la pili mambo yakazidi kuwa magumu kwa kuwa nafasi ambazo tulizitengeneza tulishindwa kuzitumia. Tukarejea kipindi cha pili kwa ajili ya kutengeneza nafasi na kutaka kufunga zaidi, lakini tukaishia kupata bao moja. Hivyo mchezo tumepoteza na tuna kazi kwenye mechi ambazo zinafuata. Hivyo bado mambo yanaendelea na tunaamini kila kitu kitakuwa sawa. Hii ni sehemu ya mchezo. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.